Uganda. Uganda imeharibika. Tunayo Kenya pia. Kenya kwa asilimia kidogo na yenyewe kuna upande imeharibika, upande iko sawa. You see, ndio maana Mungu amewapeleka kama Pastor Ezekiel pale. Mungu amempeleka Pastor Ezekiel akalisaidia lile taifa. Wakenya hawaoni, hawana macho ya kuona udongo wenye rutuba uliochipusha katika nchi yao. Hatuna mtu Afrika kama Pastor Ezekiel. Hatuna, hatuna nakwambia.
Hatuna
Hatuna mtu Afrika kama Pastor Ezekiel.
hata Mwamposa vipi?
Sasa Mwamposa yule ni mtume. Ezekiel ni pastor. Tofauti hizi huduma.
Okay.
Afrika sisi tunaye bulldozer. Kichwa kinatisha sana.
Bulldozer huyo.
Wewe yule mtu acha, Mungu amempa neema. Mungu amempa neema. Haijawahi kutokea Tanzania. Yule bwana ndo amefungua anga la huduma ya Tanzania. Haijawahi kutokea Tanzania mtu anakalisha watu 400,000 kwenye mkesha. Halafu ni tunu kutoka Tanzania. Apostle Bulldozer Mwamposa. Tunajivunia sana yeye. Mungu amemuinua.
Na inasemekana mwaka huu anataka aende Brazil.
Aende.
Anaenda kufanya mkesha.
Aende Brazil, aende. Ndio tunataka. Yaani Mwamposa akienda Brazil na mimi nitatafuta namna ya kudandia niende. Tunahitaji watu kama Mwamposa, tunahitaji watu kama kina Kuhani Musa wengi, kama kina WRM pale Matembele ya pili pale, kina Suguye, tunawataka wengi ya kina Suguye, tunawataka kina Pastor Tony Kapola wengi kwenye nchi hii. Yani we need people, tunataka watu ambao injili inaonekana na ambayo haina mawaa, wafanye kazi ya Mungu vizuri. In taifa letu ni taifa lenye uwezo mkubwa.
Umejitoa sasa, sijakuona kwenye list hapo.
Mimi ni kiongozi wao, mimi ni baba yao.
Wewe ni baba yao.
Mimi ni baba yao wote hao.
Wote hao
Mimi ni mwenyekiti wa baraza. Mimi ni baba yao.
lazima watie sahihi.
Lazima.
Labda tuna mkutano.
Lazima.
Wanapofanya mkutano wote lazima watoe
Lazima niende, lazima niende. Mimi ni mwenyekiti wa baraza ambalo linawajumuisha na wao. Ni wakubwa kwenye huduma, lakini mimi ni kiongozi wa baraza ambalo linalinda maslahi yao. Mimi ni kiongozi kwao. Kwa hiyo mimi ninapokuwa kiongozi kwao, lazima ninyanyue watoto wangu. Lazima niseme vizuri kuhusu watoto wangu na lazima nikemee watoto wangu. Yeah.
Hivi karibuni kulikuwa kuna tuhuma moja kutoka kwa nabii fulani, inasemekana kwamba alimtelekeza mtoto wake. Alikuwa na mwanamke, walikuwa wapo kwenye mahusiano, mwisho wa siku akamfukuza. Hizi tuhuma vipi kwa upande wenu? Inaonekana ni nyingi sana.
Huyo mwanamke atuletee mtoto huyo. Tuhuma kama hizo sisi kama baraza tunazitaka. Jukumu letu ni kulinda maslahi ya watumishi wa Mungu, hadhi yao na kulinda Ukristo nchini. Ndio kazi kubwa ya baraza letu. Kwa kama kuna mwanamke ametelekezewa mtoto, asiende kwenye social media, aje kwetu kama baraza.
Mtamsaidia?
Yaani vizuri sana mzee, sisi tunafanya kazi na Wizara ya Wanawake, Jinsia na Watoto. Sisi tunafanya kazi na Wizara ya Mambo ya Ndani, maanisha Jeshi la Polisi. Jeshi la Polisi kule kuna dawati. Sisi kama baraza tunafanya nao kazi. Sisi tunafanya kazi na Wizara ya Katiba na Sheria. Tunafanya kazi na wizara nyingi, hata Wizara ya Afya tunafanya nao kazi. Ikitokea kuna mwanamke anasema mimi mtumishi wa Mungu fulani ameniambukiza ukimwi, akija kwetu sisi kama baraza, tutamchukua huyo mama, tutamuita mtumishi wa Mungu, tunampeleka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya inatusaidia kuona kama ni kweli yeye ama siye. You understand? Japo virusi vya ukimwi huwa havisemi vimetoka kwa nani. Yeah, lakini tunawasaidia waumini wengi wanaofedheheshwa, wanaodhalilishwa na watumishi wa Mungu ambao ni wanachama wetu. Yes.
Wewe kama mwenyekiti wa baraza la mitume na manabii, mitume na manabii wote ambao wanajiita mitume na manabii, lakini pia manabii wote wapo chini yako.
Wakitaka, kwa sababu kuna wengine hawako chini yangu na hawataki kuwa ndani ya baraza hili, wanaruhusiwa. Lakini tunakokwenda, serikali yetu itahitaji kila mchungaji, mtumishi wa Mungu Tanzania awe kwenye baraza fulani kwa sababu ya kulinda amani ya taifa letu, lakini pia vile vile kulinda huduma ya mtumishi wa Mungu. Sisi tuna uwezo wa kukuandikia barua, kuiandikia barua serikali kwamba mtumishi wa Mungu fulani hatumtambui, na serikali ikapokea barua yetu na ukashughulikiwa immediately. Yes. Kwa hiyo nitoe wito kwa wachungaji wote Tanzania, mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wajiunge na BAKTI, baraza litakalolinda maslahi yao. Wasipofanya hivyo, wajiunge na mabaraza mengine. Ukiwa nje ya baraza, siku likikutokea la kukutokea, huna msemaji wako, huna wa kukusaidia, huna wa kukupigia kelele, huna wa kukingia kifua.
Kwa haraka haraka sasa hivi una mitume na manabii wangapi?
1550 nchini. Yeah.
1000?
Na 550 nchini. Wanachama wako 1550 nchi nzima.
Yaani hao ni manabii na
Manabii, mitume, walimu, wachungaji na wainjilisti all over the country.
1000.
Na 550. Wengi.
Wengi wamezidi. Ni mkoa upi au jiji lipi lina mitume na manabii wengi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam ndo kitovu cha injili Tanzania.
Inafika kama mia ngapi?
Dar es Salaam wako 270.
200.
Dar es Salaam ndo ina wengi. Mikoa mingine ina 50 50 na 40 na 30 na 20 hivyo.
Moja.
Lakini kwa sasa wanachama ambao tuko nao ni 1550. Na wengine wamekuwa wanachama hawajajiunga kwenye magrupu yetu bado kutokana na hadhi na heshima zao. Ni wanachama ila wako nje ya magrupu yetu ya mabaraza.
Hao ambao hawajajiunga ni kwamba hawajapokea wito, hawapendi kujiunga, au kuna maovu ambayo wanahisi wakiwepo yataumbuliwa?
Hapana, Tanzania kuna mabaraza mengine feki. Kuna magrupu ya WhatsApp. Kuna baraza lingine lipo la mitume na sitaki niliseme, lakini ni grupu tu la WhatsApp. Wamejiunga kwenye grupu la WhatsApp, wanajiita wao baraza la mitume na manabii sijui ni nini, ehe. Na wengine wanajiita baraza sijui la makanisa ya kitume na ya kinabii. Haya ni magrupu ya WhatsApp kwa sababu mabaraza yao hayana usajili. Hayajasajiliwa. Hayana usajili.
Inasemekana labda wao mnaangalia umri kwa umri kwamba level yako wewe ya vijana basi una watu wako vijana wenzio, kama wazee basi ni wazee wenzio.
Hapana, baraza letu sisi limechukua watu aina zote. Vijana na wazee wamo ndani ya baraza. Baba, baraza pekee nchini Tanzania linalobeba mitume, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti na wakapata heshima yao ni Born Again Charismatic Council of Tanzania. Baraza ambalo limesajiliwa RITA chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, na sasa hivi ndo tunalipeleka baraza hili Wizara ya Mambo ya Ndani, tukapate certificate ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Na tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni sikivu, inapenda umoja huu, inapenda muungano huu. Tuna uhakika tutatoka tukiwa na certificate yetu. Yes.
Mwenyekiti wao ndio wewe.
Mwenyekiti wao ndo mimi.
Una muda gani sasa hivi?
Nina miezi 6. Miezi 6 kwenye uongozi wangu ni sawa na nimefanya kazi ya miaka 2 aliyowahi kuifanya rais aliyetangulia.
Changamoto kubwa ni ipi?
Changamoto kubwa nilionayo ni fedha. Yes, baraza linaendeshwa kwa fedha. Na changamoto nilionayo ni hiyo. Nataka kuwa na ofisi ya baraza la mitume na manabii hapa Dar es Salaam. Tumeshaenda posta pale kuangalia majengo ya serikali. Tunaandika barua serikalini kuomba itupatie moja kati ya jengo pale posta, kwa sababu majengo mengi ya serikali pale posta yako wazi. Tunatamani kuweka pale makao makuu ya baraza la mitume na manabii Tanzania. Tunachukua floor nzima. Tunachukua gorofa nzima. Kwa nini nakuambia mambo haya? Ni kwa sababu ndani ya hilo gorofa lote tunalobeba kutakuwa kuna TV mle ndani, Bakti TV. Mimi nafungua TV ya mitume na manabii nchi nzima. Itaitwa Bakti TV. Kutakuwemo na Bakti Radio, kutakuwemo na miradi ya baraza. Tunataka kununua mashine za printing. Mitume wote, manabii wote nchi nzima wakitaka kuprinti vitabu, karatasi zao, matangazo ya nini, watakuja kuprint kwenye ofisi zao za taasisi. Yes. Kwa tuna mipango mikubwa ya kulifanya baraza liwe na hadhi na heshima nchini. Yeah.
Lakini watu wanasema kwamba nyinyi mna pesa nyingi sana, kwa nini mnashindwa
Tuna pesa nyingi sana ndio, lakini ziko mifukoni kwa watu, haziko ndani ya baraza. Na sasa hivi pia nina mkutano na mitume na manabii waliofanikiwa nchini, watuwezeshe tuweze kuchukua hiyo ofisi.
kama
Hapana, siwezi wataja.
waliofanikiwa wawawezeshe?
Ndio. Wapo wengi, wengi, wengi sana. Wengi sana. Wengi mno. Na nashukuru Mungu wananipenda, wanajua uwezo wangu, wanaheshimu kitu ambacho mimi nafanya. Mimi siogopi bro. Mimi hey.
Kwa muumini ambaye anakutizama anaweza kajiuliza labda faida ya hili baraza kwake yeye, kwa muumini, kwa wale watu wa kawaida, achana na nyinyi ambaye mnajiita mitume na manabii, kwa muumini wenu.
Oh. Okay. Ndio. Kwanza naomba waumini wa makanisa yote Tanzania ya mitume na manabii wajue kama mtume wao au nabii wao ni mwanachama wa baraza, manake hata kanisa ni mwanachama. Sisi tunapokea malalamiko ya waumini na tunayafanyia kazi. Hili baraza linalinda hadhi na heshima ya waumini wa kanisa hilo. Lazima waumini wa kanisa hilo wapate chakula kizuri kutoka kwa Mungu. Na kama tukipata malalamiko kutoka kwa washirika, basi tunashughulika na wewe mtumishi. Very easy, yeah. Baba, sisi tukikuandikia barua wewe serikalini, tukikupeleka polisi, tukipeleka barua yetu, Allah,
Hakuna kuoneana labda
Hatumwonei mtu, tukuone kwa sababu gani? Ndio maana tunataka ushahidi. Mimi nilipotoka kuwaomba ninyi waandishi wa habari kwamba msitume tena skendo za watumishi wa Mungu ambazo hamna uhakika nazo, ni kwa sababu tunataka mtumishi wa Mungu apate heshima yake. Nashukuru Mungu niliwahi kuongea na mashehe wenzetu Waislamu. Mashehe kwa kila wakilala wakiamka ni Ukristo. Ukristo, Ukristo, Ukristo sio dini. Ukristo, Ukristo. Watufundishe Uislamu ni nini? Faida gani mimi nikiwa Muislamu? Mtume Muhammad ni nani? Yaani tunatamani mashehe kwenye vyombo vya habari wafanye kama sisi. Sisi kwenye vyombo vya habari tunamhubiri Yesu, wenzetu wanahubiri ubovu wa Ukristo. Hawawezi kutuvuta sisi Wakristo kwenda kuwa Waislamu wanapopiga Ukristo wetu. Haiwezekani. Lakini sasa sisi tunafanya kimya kimya kuwa convey Waislamu kwa Wakristo. Tunafanya kimya kimya na haionekani huku nje kwa sababu tupigi kelele.
na inawezekana.
Vizuri tu. Vizuri.
Sasa hivi kuna wangapi ambao wameingia kwa
Ni wengi makanisa tuna mengi, Waislamu wengi na Wakristo wengi. Wengi sana. Sasa si hatuna sio 500. 500 ni kitu gani? Wengi. Wengi. Isipokuwa si hatusemi. Hatusemi kwa sababu kazi yetu sisi ni kuwapeleka watu mbinguni, sio kugombana hapa duniani. Wenzetu Waislamu wanagombana na sisi sana. Alafu wanashangaa sasa si hatupigani. Wakiusema Ukristo sisi tumenyamaza. Zamani walikuwa na uwezo wa kumsema mtume yoyote au nabii yoyote na hakuna sheria zinazochukuliwa. Naomba nitoe rai kwa wenzetu mashehe. Nitoe rai kwa vijana kama kina Mwijaku wanaodhalilisha Ukristo, wale wote wanaoigiza imani ya Ukristo kwa kuidhihaki. Naomba nitoe rai iwe mwisho sasa. Sasa hivi hawa mliokuwa mnawadhihaki zamani na kuwasema zamani wana baraza. Hey.
baraza BAKITA?
Baba, mimi nitafunga watu. Nitafunga watu. Nitafunga watu. Na sina huruma. Nataka nirudishe hadhi na heshima ya watumishi wa Mungu katika taifa letu.
Okay. Sawa, katika miezi yako 6 ambayo umeitumikia, kuna wachungaji wangapi ambao tayari ushawachukulia hatua kwamba walikuwa ni watovu wa nidhamu au wanawafanyia hivi waumini?
Yes. Mmoja yuko Arusha.
Mmoja. Oh, alikuwa anafanya kosa lake ni
Dogo alikuwa hasikii, alikuwa anatukana mitume na manabii. Bahati mbaya akamgusa mtu nani nabii ambaye ni mwanachama wetu. We, ndani ya siku mbili tu tumemalizana naye vizuri sana.
okay.
Na hawezi dogo kuja kufanya fujo tena. Na sasa hivi tunamshughulikia mtu anaitwa Pascal Cassian.
Kasi.
Pascal Cassian yeye kazi yake anaishi kwa kutukana watu. Anaishi kwa kudhalilisha watu. Anaishi kwa kudharau watu. Tumeshampelekea barua yetu ya baraza. Tumemtumia barua yetu ya baraza ya kumuomba afute maudhui yote kwenye ukurasa wake yanayodhalilisha.